Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari yetu ya masomo ya leo, Jumatatu tarehe 27 mwezi wa pili 2023, juma la kwanza la Kwaresma. Tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 25 aya 31 hadi 46. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, hapo atakapokuja Mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, Njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari kuumbwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa, mkanipa chakula; nalikuwa na kiu, mkaninywesha; nalikuwa mgeni, mkanikaribisha; nalikuwa uchi, mkanivika; nalikuwa mgonjwa, mkaja kunitazama; nalikuwa kifungoni, mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au u uchi tukakuvika? Na lini tena tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu akiwaambia, Amin nawaambia, kadiri mlivyowatendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, Ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele mliowekewa tayari na Ibilisi na malaika zake. Kwa maana nalikuwa na njaa, msinipe chakula; nalikuwa na kiu, msininyweshe; nalikuwa mgeni, msinikaribishe; nalikuwa uchi, msinivike; nalikuwa mgonjwa na kifungoni, msije kunitazama. Ndipo hao pia watajibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona wewe una njaa au una kiu au mgeni au u uchi au u mgonjwa au u kifungoni tusikuhudumie? Naye atawajibu akisema, Amin nawaambia, kadiri msivyomtendea mmojawapo wa hao walio wadogo, hamkunitendea mimi. Na hao watakwenda zao kuingia katika adhabu ya milele, bali wenye haki watakwenda katika uzima wa milele. Neno la Bwana. Wapendwa, masomo yetu ya leo yanatuelekeza namna ya kuishi kiaminifu amri za Mungu katika kuufikia uzima wa milele mbinguni. Somo letu la kwanza kutoka kitabu cha Walawi tunaelezwa kuishi kiaminifu huku tukizishika amri za Mungu, amri ambazo ndani yake daima hutuelekeza katika kutenda yaliyo mema na hatimaye kuwa watakatifu mbele zake Mungu. Mungu anamwambia Musa awaeleze wana wa Israeli wawe watakatifu kama Mwenyezi Mungu alivyo mtakatifu. Kadiri ya maandiko matakatifu, neno kuwa watakatifu linaashiria kujitenga kwao na kuwa tofauti na mienendo ya mataifa jirani ambayo kimsingi yalikuwa hayampendezi Mungu. Hata hivyo, agizo hili la Mwenyezi Mungu linafanana na lile alilopewa Musa awaeleze wana wa Israeli chini ya mlima Sinai. Watakuwa ufalme wa makuhani na taifa takatifu la Mungu. Kimsingi, tukitaka kujishikamanisha na Mungu, lazima tukubali kubadilisha mienendo yetu ya maisha iwe ya kitakatifu ikifanana na Mungu wetu. Hatuwezi kamwe kujiita watu wake Mungu au kujiita Wakristo wa Katoliki kama matendo yetu ya kila siku hayasanifu picha halisi ya Mungu ambaye ni mtakatifu. Sehemu ya pili ya somo hili Tunaendelea kusikia utiliaji mkazo wa namna bora za kuishi kiaminifu amri za Mungu kwa kuzikataa njia zote mbaya ambazo hututenga na Mungu. Suala juu ya kutenda haki, hususan kwa wale ambao kwa hali zao za maisha hawawezi kudai haki zao, kuwaheshimu binadamu wenzetu na namna bora za kuishi baina yetu. Haya yote ndugu zangu yanatufundisha mengi, hasa katika ulimwengu huu wa leo ambao tunashuhudia mambo mengi yanayoenda kinyume na matakwa yake Mungu. Leo hii tunashuhudia kuminywa kwa haki za wanyonge na maskini, uhusiano mbaya baina ya majirani, magomvi, kutokuheshimu thamani ya binadamu wenzetu na mengine mengi. Madhara haya yote yanatufanya tusiakisi taswira halisi ya Mungu wetu. Hivyo basi, wapendwa, kama kweli tunataka kuwa wafuasi wake Kristo, tunaalikwa leo hii kubadilisha mienendo na matendo yetu yafanane na Mungu. Kwa kufanya hivyo, tutakuwa kweli watoto wake wapendwa. Somo letu la Injili linatueleza juu ya ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo siku ya mwisho katika kutoa hukumu. Wale walio wema ambao wanafananishwa na namna alivyo kondoo wataketi katika mkono wake wa kuume wakiurithi ufalme wa Mungu mbinguni. Wale watenda dhambi ambao wanafananishwa na mbuzi watatupwa katika adhabu ya milele. Wapendwa ndugu zangu, ili tuweze kuwa warithi wa ufalme wa Mungu, sharti tufanye yale yanayompendeza Mungu na jirani, matendo ambayo kimsingi katika kipindi hiki cha Kwaresma yanahimizwa sana, kama vile kuwalisha wenye njaa, kuwakaribisha wageni, kuwavika nguo wahitaji, kuwatembelea wagonjwa waliopo magerezani na matendo yote mema ambayo yanatuongoza katika kuishi ujumbe wa Injili. Wapendwa taifa la Mungu, katika kuishi vyema na ndugu zetu, majirani na wahitaji hapa duniani, tunajipatia neema za Mungu. Hivyo basi maisha yetu yajengwe katika msingi ya upendo wa Mungu na kwa jirani. Wapendwa, masomo yetu yanatualika hususan katika kipindi hiki cha Kwaresma tuweze tena kutafakari hali zetu za maisha na kujiuliza kila mmoja wetu, je, mienendo yetu ya maisha inaendana kisawasawa na amri za Mungu? Na je, mienendo hiyo inatutambulisha sisi tujiite ni watoto wake Kristo? Kama sivyo, wapendwa, tunahitaji kubadilika na kuishi kadiri ya tunu za Injili na kutenda matendo yaliyo mema siku zote, ili Kristo atakapokuja katika utukufu wake tuhesabiwe wenye haki mbele zake na tuchaguliwe kukaa katika mkono wake wa kuume kupata kuurithi ufalme wa milele mbinguni. Tumwombe Mungu daima atujalie moyo wa kuzishika na kuziishi kiaminifu amri zake. Tuwe watu wa kuomba msamaha, hasa pale tunapoenda kinyume na kushindwa kuzishika sawasawa amri zake. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na Frater Novatus Frimini wa shirika la mapadri wa maisha ya kitume ya kazi ya Roho Mtakatifu ALCP OSS. Nipo mwaka wa 4 teolojia katika chuo kikuu kishiriki cha Jordan, Morogoro.